Chumba chetu cha habari ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha ameahidi kutangaza matokeo ya mtihani wa kidato cha nne KCSE wa mwaka 2020 kabla ya tarehe 10 mwezi Mei. Profesa Magoha ambaye alikuwa kwenye shule ya upili ya Nairobi School kushuhudia kukamilika kwa mtihani wa KCSE alisema matokeo hayo yatatolewa kabla ya shule kuanza kwenye muhula wa kwanza kuambatana na kalenda mpya ya masomo.
Mtihani wa kidato cha nne ulianza tarehe 26 mwezi Machi na ulikamilika siku ya Jumanne kukiwa na visa vichache vya udanganyifu. Kundi la kwanza la watahiniwa 751,891 lilifanya mtihani wa sanaa na michoro na usahihishaji wa mtihani huo utaanza mara moja. Waziri wa elimu George Magoha amesema matokeo ya mtihani wa KCSE yatatolewa kabla ya tarehe 10 mwezi Mei.
It's being done in 34 centers. Let those who are talking a lot of rubbish out there continue to do so. For us, we are focused and we want to be sure that the teachers are protected as they mark, and we shall, I think, perhaps complete before that target.
Wakati wa kipindi cha mtihani huo kilichodumu kwa takriban mwezi mmoja, wasimamizi 27 wa mtihani huo na raia 37 walikamatwa kwa kujihusisha na wizi wa mtihani, huku rununu 53 zikinaswa kutoka kwa watahiniwa.
And then the people keep asking, how are we so confident to go and arrest people? It is because we confirm without fear of contradiction. Unfortunately, we cannot go to court and tell you, this is how we have caught you. Because these are systems we are going to continue to use. You don't tell a thief how to steal better.
Wakati huo huo, shughuli ya kuwachagua wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza itazinduliwa hivi karibuni, ambapo Waziri Magoha amewaonya wale wanaofanya hila kuwanyima wanafunzi kutoka familia maskini nafasi kwenye shule za hadhi ya juu humu nchini.
We want a system that will pick the best brains from Kiandutu slums in Thika and take them to Alliance Girls High School. They don't need to and they don't have to have come from a private school or from Professor Magoha's family. That will not be allowed to happen. So I want the people to get us very clear that being poor does not mean God did not give you a good brain.
Kwa mujibu wa Waziri Magoha, serikali imeteua wakfu wa Equity kuwatambua wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao watanufaika na msaada wa elimu utakaotolewa kwa wanafunzi 18,000.
I would want to encourage even those children who think that they are hopeless. There is no hopeless child. And for us as a government, every child is the same.